Swala kizushi tu kiongozi, umepoteza namba zako za simu, sijui wali block namba, sijui nini, magrupu yote uliokuwa unamiliki, magrupu kama 100 hivi yote yamepotea. Je, unahisi kuna mkono wa mtu hapa katika nani wa Tanzania?
Ya, kwenye hilo na suspect. Nimesoma elimu yangu ya msingi Mlimani Primary School. Baada ya hapo mimi nikaingia mitaani nikaanza kuuza magazeti news pale. Nilikuwa nachukua magazeti kama 3000 na yapeleka. Kuna sehemu moja inaitwa Runa pale Morogoro, kituo kikuu cha mabasi. Changamoto nyingi sana sisi watu wa mitaani. Yaani ukweli ndio huo, tuna changamoto nyingi sisi watu ambao tunaishi mitaani, na ndio maana tuko makundi makundi. Kuna wasomi, ya kuna sisi wa mitaani, kuna wale ambao wafanye biashara wakubwa ambao wanalipa taxi serikalini, nao ni kundi lingine hilo.
Ndicho ni Sinza ilikuwa shamba.
Sinza ilikuwa shamba na ilikuwa ndio inajengeka kipindi hiyo, ndio inaanza kujengeka. Yes. Sinza Mikocheni ile ndio inatimka, Masaki ndio zinaanzaanza.
Ili jina la Booker T lina maana gani? Kwa sababu yani unajua ni jina ambalo maarufu sana mpaka maaskari au yani watu wa government wa hapa wanalijua. Je, lina maana gani?
Mmoja anaitwa Booker T ambaye ni Black America, eh?
Black na Madrid naye.
Ana Madrid. Sasa yule jamaa ndiye mwenye jina lake la Booker T. Kuna dunia ya kwanza, dunia ya pili na dunia ya Yeah.
Dunia ya tatu. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV. Kipindi ni Travela Boda2Boda, lile pindi ambalo linakutanisha na wanaharakati, watafutaji na wote walioacha mataifa yao wamekuja Afrika Kusini au wameenda ughaibuni kutafuta maisha. Naye kuendeshea kipindi hichi naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. Leo niko ndani ya Pretoria Central Burgers Park, maeneo ya mjini kabisa, na nimekuja kumtembelea mmoja kati ya viongozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini, chama cha TACOP. Atajitambulisha yeye mwenyewe. Kiongozi, Karibu sana kwenye show, na labda tungeanza kwa majina yako.
Naam. Ya, nashukuru bwana mwandishi kwa kuja Pretoria kwa ajili ya interview. Kwa majina Swedi Ramadhani Swedi, ali maarufu Booker T. Ya, mimi ni kiongozi wa jumuiya wa Tanzania wanaoishi Pretoria, ya, inayoitwa Tanzania Community in Pretoria, TACOP.
Sawa sawa kiongozi, na labda nianze tu na swali la kutaka kujua, naona umevaa uzi wa Zanzibar huu, uzi mmoja matata sana huu. Je, wewe ni shabiki wa timu ya Zanzibar?
Of course, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo kama ni Mtanzania, mimi ni shabiki wa Tanzania, yani kwamba Tanganyika na Zanzibar. Hivyo.
Sawa sawa. Je, kizushi tu, unajua kikosi chochote au unajua mchezaji yoyote ambaye anatokea Zanzibar?
Bwana, kiukweli kwa sasa hivi sijawafuatilia. Ya, ila miaka ya nyuma nakumbuka yule goalkeeper wetu alikuwa maarufu sana, anaitwa yule mrefu bwana maarufu sana, nafikiri wewe mjui huyo.
Simjui.
Nimemshamsahau, lakini nakumbuka alikuwa kulikuwa kuna goalkeeper maarufu sana wa timu ya taifa Zanzibar.
Okay.
Ya, nimemsahau jina lakini alikuwa ni maarufu sana.
Okay, tutagoogle. Sasa bwana, safari yangu mimi kutoka Johannesburg kuja Pretoria ni kwa ajili ya kipindi cha Travela Boda2Boda, na nimetaka kutukujua baadhi ya vitu kwa sababu katika watu maarufu au watu ambao wanasaidia watu kama viongozi, umeona wewe ukiwepo mmoja wapo. Nataka tu nijue mazingira ya Pretoria yakoje kwanza, maisha ya Pretoria yakoje, yani kwa brief, yani kwa kifupi.
Ya, kwa kifupi maisha ya Tanzania au maisha ya Pretoria in general ni kwamba ni watu wengi wanajitegemea, yani wana biashara za kujitegemea tegemea hizi, na especially sisi wa Tanzania tunakuwa na nini wanasema huku tunaita migundi. Migundi maana yake kwamba ni vigenge vile vidogo vidogo kwenye Au ndau.
au ndau.
Vigenge dogo ambavyo vipo katika baadhi ya kona za mitaa mingi tu ya Pretoria. Ndio Watanzania wengi wanafanya shughuli zao hizo za kuuza makava ya simu, ya labda switi, biskiti na matunda ya na mboga mboga hizi. Ya, hata mimi nilipokuja miaka hiyo, hizo ndio ni shughuli ambazo nimezikuta na ndizo shughuli na mimi mwenyewe nilianza nazo. Ya.
Sawa sawa. Je, vipi kuhusu, kwa sababu Pretoria hapa kuna vyuo vingi vya kutoa elimu tofauti tofauti, elimu ya juu. Je, pia kuna baadhi ya Watanzania au kuna Watanzania ambao pia wako shule?
Ya, wako wengi sana. Ya, wako wengi sana, lakini Watanzania wa namna hiyo ambao ni wanafunzi wa university hizo, ni kwamba hatuko nao karibu kijumuiya yetu. Kiukweli kijumuiya yetu ambao watu wasomi wako mbali na sisi. Ya, jumuiya yetu ina wasomi, baadhi ya wasomi, lakini wengi ni Watanzania ambao naweza nikasema wale wa mitaani ndio ambao mimi niko nao sana karibu kwa kweli. Lakini hawa wasomi tunawajua wako wengi, ila tu wamejitenga na sisi. Ukweli ni huo, na hii kujitenga kwao mimi siwalaumu, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana sisi watu wa mitaani. Yaani ukweli ndio huo, tuna changamoto nyingi sisi watu ambao tunaishi mitaani, na ndio maana tuko makundi makundi. Kuna wasomi, ya, kuna sisi wa mitaani, kuna wale ambao wafanya biashara wakubwa ambao wanalipa tax serikalini, nao ni kundi lingine hilo. Kwa hiyo sisi ni kama kundi la tatu. Wanasema kwamba kuna dunia ya kwanza, dunia ya pili na dunia ya tatu.
Dunia ya tatu. Okay.
Sasa sisi ni dunia ya tatu.
Sisi dunia ya tatu, sawa. Sasa kiongozi, mimi nataka nijue sasa, labda huko kote tutakuja in deep zaidi, lakini tu nataka, kwa sababu hiki ni kipindi cha wasafiri, umeona, na najua wewe ni Mtanzania asilia, umezaliwa nyumbani Tanzania pale, umekulia Tanzania.
Ya, Mwembe Chai.
Nataka tu nijue sasa ilikuwaje safari yako na umetoka kule mwaka gani, kwa sababu wengi wanataka wajue na waweze kuna vitu watajifunza kwa kupitia wewe kuishi miaka mingi mpaka umekuwa kiongozi, unafahamika kote na watu wote wanakujua.
Ndio. Okay, nashukuru kwa swali zuri bwana mwandishi na mtangazaji. Ya, mimi ni Mtanzania ambaye nimetokea Magomeni Mwembe Chai, mtaa Dutumi namba 9. Pale ndio nilipozaliwa, wazazi wangu wametokea pale, na nimezaliwa hospitali ya Indumandali pale mtaa wa Mnazi Mmoja nafikiria. Pale mimi ndo nimezaliwa.
Indumandali iko sio Samora Samora huko Kitumbini huko.
Yeah.
Na mimi nimezaliwa Indumandali.
Okay. Ya, nimezaliwa Indumandali miaka 70 huko.
Okay.
Ya, kwa hiyo nimesoma elimu yangu ya msingi Mlimani Primary School. Ya, baada ya hapo mimi nikaingia mitaani nikaanza kuuza magazeti Daily News pale. Nilikuwa nachukua magazeti kama 3000 nayapeleka, kuna sehemu moja inaitwa Runa pale Morogoro, kituo kikuu cha mabasi. Kwa hiyo mimi
Hiyo Msamvu huo au hiyo Runa?
ni Runa, kuna eneo linaitwa Runa ndo mjini pale.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo shughuli zangu za kwanza ambazo nilipomaliza elimu yangu ya msingi mwaka 91 ndio nikaanza hizo biashara, nikawa nachukua magazeti ya jumla nayapeleka pale Runa, na nikifika pale mimi nakuwa kama ni supplier. Kwa hiyo nayagawa tu, mtu anataka mengine, anataka 100, anataka 200. Kwa hiyo baada ya masaa mawili mimi nishamaliza mzigo wangu, narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaendelea na shughuli hizo mpaka nikadecide kuja South Africa mwaka 98.
98 hiyo unatoka hapo, yani kwa hiyo umeingia South Africa mbichi kabisa.
Beach kabisa, 92 ndio nimeanza hizo shughuli zangu mpaka nakuja huku. Yes.
Okay. Sasa mimi nataka tu unielezee yani kitu gani kilikuvutia, au labda kulikuwa kuna watu ambao walishafika huku ukaona wamekuwa na maisha mazuri ndio ukaona uje Afrika Kusini, au ilikuwaje?
Ya, kipindi chetu kwa kweli kulikuwa kuna mvuto mwingi sana wa kuja huku, kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao walishawahi kuja huku wakawa wanarudi nyumbani na Mercedes Benz zile, na Mercedes Benz zile zilikuwa ni kitu kizito sana kwetu sisi ambao miaka ile kwa kweli ilikuwa ukiwa unaendesha Mercedes Benz unajua kwamba wewe hela unazo na wewe ni mtu mkubwa, au umetoka katika familia wakubwa au ni mfanyabiashara mkubwa.
Kwa hiyo vilikuwa ni moja ya vishawishi kwa mimi, hilo la kwanza, na la pili kuna maomboe zetu wa Magomeni hapo Mwembe nini sijui Kinondoni, Kinondoni kwangu nimekaa sana. Wapi huku Chuo Charles pale nimekaa ya miaka 90, Tabata mapoli tu, yani kwamba nasikia sasa hivi ni mjini ya, lakini nimekaa sehemu zote hizo, Kariakoo pale kwetu ya Twiga ya, kwa hiyo maeneo mengi Mwenge, Mlalakuwa, yote ile ya kwetu yani. Kwa hiyo Sinza ilikuwa shamba na ilikuwa ndio inajengeka kipindi hiyo, ndio inaanza kujengeka, yes.
Kipindi hicho ni Sinza ilikuwa shamba.
Sinza, Mikocheni ile ndio inatimka, Masaki ndio zinaanzaanza. Kwa hiyo kipindi cha Mzee Mwinyi, kipindi cha Mzee Mwinyi, yes. Ya marehemu hayati Mzee Mwinyi. Kwa hiyo kipindi hiyo Sinza ndio inajengeka. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao baada ya watu wa kwanza kuja huku na kurudi na hivyo na manufaa hayo, kwa hiyo ikawa moja ya kishawishi, na pamoja na hayo mkuu wetu, yani wale makuzi yetu nao walikuwa wameanza kuondoka ondoka pale miaka hiyo ya nyuma ya kabla mimi kutimka kujia huku. Kwa hiyo ni moja ya vishawishi ambavyo mimi nilivipata au vilinifanya nije South Africa. Na katika kuja huku kabla sijaje nilifanya research ya nikasema bwana, mimi nikienda South Africa mji nitakao kwenda kukaa ni Pretoria. Yani huu mji mimi niliulia amini, niliuzamilia kuja kuishi hapa. Kwa hiyo nilipanga hivyo kwamba na mimi nitakwenda South Africa, na nikienda South Africa mimi nitaishi Pretoria. Na kulikuwa na ndugu yangu au rafiki yangu wa karibu ambaye alishatangulia huku karibu miaka miwili, na alipokuja huku akapata ID ya, kwa hiyo naye vile vile alinishawishi kuja hapa.
Kwa hiyo jamaa alipata idea hapa Afrika Kusini miaka hiyo.
Alipata ID hapa mpaka leo anayo, anaishi na ID. Ya.
Okay. Sasa safari yako ukaanzaanzaje? Nauli ukapata vipi au ulitumia document gani kusafiria?
Nauli mimi nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa shida, sina tatizo la nauli, nilikuwa nayo nauli na nilikwenda uhamiaji nikachukua pasipoti ambayo zile za zamani ambazo unabandika tu picha. Unabandikiwa pale picha, pasipoti kubwa. Nilikuja tu kihalali, nilipitia wapi? Malawi nikaingia Mozambiki, Mozambiki nikaingia South Africa, lakini niliingilia Debeni.
Okay, sasa mimi nataka nijue tu ile masekeseke ya njiani kipindi hicho ilikuwaje?
Ya, masekeseke bwana, watu wetu wa huku ni wezi sana kwa kweli. Kwa sababu nilipoingia Mozambiki, unajua Mozambiki ni kama nchi mbili, ni ndefu, yani nchi moja mpaka wa Tanzania na Mozambiki mpaka kufika South Africa, yani Tanzania, Mozambiki, South Africa ni njia ndefu sana. Kwa hiyo ile njia ilitumaliza sana kifedha, yani kwamba unaingia Mozambiki unachukuliwa na basi au kigari tu kitenki, amini sio kidaladala, hivi vi pick up ya.
Kidaladala. Vi pick up, okay.
Wanatumia vi pick up tu. Kwa hiyo mnachukuliwa, unaambiwa bwana, kutoka hapa hadi Maputo kiasi fulani. Jamaa walikuwa wanyama sana. Mnachukuliwa, mnalipa nauli ya Maputo, mkitoka hapo mnapelekwa labda kutoka Dar es Salaam hapo mpaka Kibaha, wakati Maputo labda ni Kigoma. Kwa hiyo wakifika Kibaha wanashuka, wanakuambia shukeni, nauli yenu imeisha. Kwa hiyo kuna gari nyingine hapo ndio inaenda tena Maputo. Mnalipa tena.
Nataka kuniambia kiongozi, kipindi hicho labda kwenye safari hiyo jamaa walikuwa wanawamwageni, mkifika sehemu fulani wanawamwaga. Usalama ulikuwaje na labda mlibeba kiasi gani cha pesa?
Okay. Kwenye hilo bwana mwandishi, kama nilivyokuambia kwamba barabara ya Mozambiki kutoka boda ya Tanzania mpaka boda ya Tanzania mpaka South Africa, yani boda ya Tanzania to Mozambiki, Mozambiki to South Africa ni boda ndefu. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa na mpango huo kwamba wanapeana transaction za kutuibia kwa staili hiyo.
Wanakutoza hela nyingi, alafu safari ya hiyo hela haijafika, wanakwambia gari yangu mimi imeishia hapa. Kwa hiyo sasa mimi kwa kweli nilikuwa na hela ya kutosha, nilikuwa na hela kabisa yani.
Yaani kama kiasi gani?
Nilikuwa na hela ya kutosha kwa sababu siwezi, unataka ni mention hapa hela nilikuwa hapa?
Sio mbaya.
Na hela ya kutosha tu. Ya, ni hela ya kutosha.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa sababu nilikuwa mfanya biashara, kwa hiyo nilikuwa na hela ya kutosha. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanashindwa kuendelea na safari. Kwa hiyo kuna watu wengi sana walikwama kwa mtindo huo, kwa ajili ya kuibiwa hela, na ndio maana kuna Tanzania wengi wengine wameishia huko Mozambiki, kufika South Africa kwa wakati, na wengine kama hivyo walichelewa, wengine waliamua kuishi huko huko kwa kutokana na tabia hizo za wizi wa kirejareja na hao jamaa ambao madriver wa abiria kwenye hizo pickup. Kwa hiyo mimi bwana nilimanage, nafikiri nilipanda kama magari manne mpaka nimefika
Maputo hiyo.
Maputo. Sema kwa gharama yani mara nne. Yani kwa gharama yani kwamba ile ya kutoka pale sehemu ambayo unaambiwa upande gari kwenda Maputo, yani nauli ya kutoka pale kwenda Maputo mara nne times 4 I mean. Sijui kama nimeeleweka hapo, lakini
Okay, kwa hiyo kama labda wakisema kwenda Cape Town ni 600, kwa hiyo umelipa 600 mara 4.
mara, yes.
Wewe bwana.
Nilimanage kwa sababu nilikuwa na kibunda.
Kibunda kilikuwepo. Okay, sasa labda njiani crime na mambo mengine ilikuwaje kipindi hicho?
Crime tumeikuta mbaya sana kwa kweli. Yani for the first time nilipatwa na shocked. Yani hiyo changamoto siwezi kuisahau. Tulipofika boda ya South Africa na Mozambiki, yani Msumbiji. Msumbiji na South Africa. Tushamaliza Msumbiji, tunaingia South Africa. Ni kwamba tulikuta wanajeshi ambao wanaongea broken Swahili, yani Kiswahili kile cha ambacho hakijanyoka cha kuungaunga, lakini ukimsikiliza kwa makini unaelewa kabisa huyu anamaanisha nini.
Kuungaunga.
Kwa hiyo tulipofika pale ile boda kuingia sasa fence ya South Africa, yani fence hii hapa, sisi tumesimamishwa hapa, na tulikuwa watu wengi zaidi ya watu 30 au amini 25 to 30,
Vijana wadogo.
vijana wadogo hadi kina mama walikuwepo. Tuliwakuta kina mama, lakini hawa kina mama sio wa Tanzania, walikuwa ni wa Kongo. Ya Mtanzania hata mmoja mwanamama hakuwepo. Sasa tulipofika pale tukakuta wale watu wamewekwa pale chini, na sisi tukaambiwa tukae chini, tukawa tunaambia sasa tutoe hela na tunasachiwa. Ya sasa wakati huo huo mimi nilipofika pale nikakuta watu wako chini. Tunaambiwa kila mtu asimame upande wetu, tunawekwa mstari sasa. Ya huku na huku, ikabidi unaambiwa kwamba toa kiasi fulani. Usipotoa au ukisema tu upate punguzo, kuna mtu ambaye special yupo pembeni amekaa na mjeledi, yani mjeledi kabisa ambao unanesa hivi.
Bwana, shamboko hiyo.
Shamboko, hapa tunaita shamboko, unanesa yani mrefu huo. Wanajua kuutumia huo bwana. He. Ukipigwa lazima ngozi itoke, yani kama umevua shati unaondoka na nyama.
Unatoka na nyama.
Kwa hiyo sasa unapoambiwa toa kiasi hichi ili uende, basi unatoa, na ukibisha tu kwamba bwana samani mimi sina hela hiyo, basi unashangaa tu unapigwa mjeledi ujue hata ulipotokea. Sasa hiyo ilitokea kwa mtu wa kwanza alitoa, mtu wa pili akajifanyia kuomba msamaha, ambaye ni rafiki yangu. Yaani kuomba kwamba apunguziwe. Alitandikwa ule mjeledi, akapiga makelele, mama nakufa, akaanguka chini kweli hapo hapo. Akaambiwa unaongea nini wewe? Unaongea nini? Ai. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile na watu wengine wakawa wanatetemeka, watu wanatetemeka hivi. Yaani mtu yuko nyuma yako anatetemeka hivi hivi.
Kama kuna baridi vile.
Kwa sababu kutokana na mjeledi mtu alopigwa yani alioshuhudia. Kwa hiyo kila mtu akawa anakunjuka sasa. Akifika pale anaambiwa toa, alichoambiwa anatoa. Kwa hiyo kama tulimtoa chambo au alijitoa chambo yule bwana, kwa ajili ya watu wengine kutobisha au kutoa kile kiwango ambacho walichoambiwa. Na ni kweli watu walimanage. Na wakati huo huo kuna watu wawili ambao walikuwa amekaa kama distance like 10 meter ya kama umbali wa penalty goli na penalty box. Kaka kuna mnazi pale, kuna mnazi au mti sijui nafikiri ule, kakaa pale na mwingine kakaa tena upande mwingine, yani wamekaa separate, mwingine kakaa upande huu, mwingine upande huu, wamekaa na mashine gani zile bunduki kubwa.
Bomba hizo.
Ehe, wanatufesi sisi. Yani wao wako pembeni kabisa, yani hata uwezi hata kuwarukia labda uwezi, kwa sababu wako distance, wako mbali. Kwa hiyo walikuwa na target zao hizo za kututuliza. Kwa hiyo hakuna ujanja, ni lazima utoe hela au vinginevyo. Lakini hiyo ndiyo changamoto ambayo siisahau, na ndio ambayo changamoto kubwa ambayo iliyonipata, ila sijapigwa, nilitoa tu hizo hela na nikavushwa.
Na kwa kipindi kile labda ilikuwa kama kiasi gani walikuwa wanataka?
Kuna hela zao wanaita mitikashi, nishasahau kwa kweli, siwezi hata kukumbuka. Lakini ni hela ndefu kidogo. Kwa sababu wana mitikashi kule sasa.
Kipindi hicho na una hata hamu ya kwenda tena huko.
Mimi sijawahi kwenda tena Mozambiki. Na kuna jamaa zangu wengi sana huko, lakini sijaenda, wameishia huko wengi sana, lakini sijathubutu kwenda mpaka dakika hii.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, kwa hiyo sasa ndo mkaingia Afrika ya Kusini.
Yeah, tukaingia Afrika Kusini, kwa sababu kule ni karibu na Durban, kwa hiyo nikaingilia mji wa Durban. Ya, nilipofika pale kuna Watanzania nimewakuta.
Mimi nataka twende taratibu, au niambie pale sasa mlivyoingia pale Durban au ulivyoingia tu ardhi ya Afrika Kusini miaka hiyo ilikuwaje, na yani yale matarajio, je, uliyaona kwamba da bwana, mimi nimetoka, wanangu wanakuja na mabenzi, wamekuja na maisha, yani wana hela. Je, ulikuta mazingira hayo?
Kwanza kabla hapo tujafika, tulivyovushwa pale kuna gari ilikuwepo mbele pale, tukapanda, hiyo ikatufikisha moja kwa moja mpaka Durban. Na nakuja kwenye swali lako, nilipofika Durban ya pale kuna watu nawajua, lakini nilikuwa sijawasiliana nao, ila nilipofika pale ikabidi nianze kuwatafuta mtaa wa Fisher Street wanaita.
Maboys.
Ya Fisher Street ndio kuna Watanzania wengi pale Durban. Kwa hiyo nilipofika pale nikakutana na mmoja wa watu ambao ninawafahamu na wengine wengine tena tukawa kama ndugu.
Mwaka 91 hiyo.
Hiyo mwaka 98.
98, okay.
Yes. Kwa hiyo nikakutana nao, mboi vipi bwana umeingia? Nimeingia. Changamoto vipi? Nikawahadisia. Ya, kwa hiyo baada ya hapo nikaambia jamani, mimi hapa mpita njia, mimi jeni yangu inaishia Pretoria, ndio kuna mwenyeji wangu na ndio naenda kuishi huko. Basi ya wakasema na sawa, utaenda ya, lakini inabidi kwanza ukae hapa kidogo uangalie mazingira ya Durban. Ya kiukweli mazingira ya Durban ni mazuri sana, yani kama Dar es Salaam tu, kwa sababu kuna bahari pale. Kwa hiyo ni mazingira mazuri sana na mji ulikuwa msafi, vyakula bei rahisi, yani bei rahisi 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 kweli kweli. Ya, yani unakula fresh meat, yani ilikuwa kwa kweli ni furaha na ni neema nilipofika Durban. Ya, changamoto ikaja sehemu ya kulala. Ya, unajua hii South Africa issue hapa ni vibali na kulala, sio kula. Sasa huku na huku, yule jamaa yangu tulikuwa wawili, akatupeleka msikitini. Akatupeleka msikitini. Ya, sikumbuki jina la msikiti, lakini ni msikitini, tukakuta Wahindi ya huku na huku. Tukaingizwa pale, wakatutambulisha kwa watu wenye msikiti. Basi na sisi tukajieleza mmetokea wapi, kila mmoja wetu kajieleza kwamba katokea wapi. Baada ya hapo ya mimi nikawatajia Mwembe Chai. Niliwatajia Mwembe Chai wakacheka sana.
Wakasema Mwembe Chai pale pale potokea machafuko, nikamwambia yes.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho. Nikamwambia yes, pale ndio kwetu. Okay. Basi tukaongea mawili matatu, tukakaribishwa. Ya, basi tukawa sasa kuna Mtanzania mmoja anaitwa Kaka Maliki, namkumbuka yule Maliki anaitwa. Ya, yeye ndo akakabidhiwa sisi twende tukaishi kwake kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo sasa tukawa sasa sisi kazi yetu ni kuswali ya na kutembea tembea, kutembezwa tembezwa kidogo ya hivyo.
Na huo msikiti ulikuwa unamilikiwa na wa Tanzania au ni kabila gani?
Walikuwa wanamilikiwa na Wahindi. Unajua Durban ni mji wa Wahindi na wazungu, na yani ni mji ambao umechanganyika, ni tuseme ni wazungu wenyewe, lakini wazungu ni wengi sana na Wahindi. Ila watu weusi sisi tuko wengi, yani wazungu tuko wengi sana. Ila tu ni mji ambao ni wa wazungu, utalii mwingi wazungu na Wahindi na sisi weusi wenyewe.
Kama utalii mwingi.
Kwa hiyo tukawa tunaishi na yule brother. Kwa hiyo sasa tukawa tunaenda katika maskani za Wabongo. Kuna maskani moja inaitwa Kilimanjaro. Ya, kwa hiyo tukakutana na Wabongo wengi tu. Tukaulizana haya mambo ambayo walioniuliza kwamba ambacho hicho kishawishi ambacho kilisababisha mimi nije. Kwamba Mercedes Benz zilikuwa zinapatikana huku, na ndio zimenitia mimi kishawishi cha kuja huku pengine na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tukawa tunaulizana, bwana hapa maisha yako vipi? Ya maisha bwana yako hivi na hivi na hivi na hivi.
Pataje hela?
Tunapataje hela? Nyinyi mnafanya shughuli gani? Wengine wakawa kama wanakubeza. Wana wewe dogo wewe.
Kanyaga.
Unachukulia poa Sauzi. Kipindi hiyo mimi dogo. Ya, dogo kabisa. Kwa hiyo mambo kama hayo ya kuchallenge ile challengeana, lakini ni kawaida katika maisha. Isipokuwa unapochallengiwa usiwe very weak. Somewhere you must be like understanding, and somewhere don't allow somebody to push you something which is not right.
Pale Durban mazingira yake unasema yalikuwa kama nyumbani Tanzania. Je, sasa ikawaje baada ya wewe sasa kufikisha ule mwezi ndani ya msikiti kuwa mazingira ya msikitini pale, ilikuwaje na ulipataje nauli sasa uka move kutoka Durban kuja Pretoria?
Ya, baada ya kumaliza mwezi, nafikiri mwezi na nusu au miwili. Ya, ilikuwa zaidi ya mwezi. Kwa hiyo sasa nikasema jamani, ndugu zangu, nashukuru sana kwa kunipokea na kunionyesha mazingira ya Durban. Mimi bwana, safari yangu itaishia Pretoria. Ya, kwa hiyo naendelea na safari.
Bado unaendelea na safari?
Wakasema sawa. Pretoria kwa wananitania bwana, huko utaenda kupata watoto wa Kisutu huko bwana ya. Utaweza ya. Kwa hiyo wakanipa mambo fulani fulani ya Pretoria hapa kabla sijafika. Kaambia nitaweza, watoto wa Kisutu mimi nitaenda nao sawa, yani wanawake wa Kisutu. Ya. Basi huku na huku, na kweli walikuwa waungwana. Nilikuwa na kijela kimebaki, lakini kwa uzuri wakanikatia wao wenyewe tiketi. Wakaniambia bwana, tunakukatia tiketi ya kutoka hapa hadi Pretoria, halafu tutaendelea na maisha. Ya, kwa hiyo nakumbuka ndugu yangu mmoja anaitwa Sule Kato, Sule Kato Durban huko. Ya, Sule Kato, namkumbuka vile vile, ni mmoja, sina uhakika lakini na ni mmoja wa watu ambao walionipokea, bwana Sule Kato.
Yupo mpaka leo?
Sule Kato ndani ya KwaZulu Natali. Ya, huyu bwana kakangu ni mkarimu sana. Ya, ni ustazi mmoja maridadi. Ya, kwa hiyo hao ndio watu ambao walinisaidia kwa pale Durban kipindi kile, na walinionyesha uungwana wa hali ya juu. Ya, kwa hiyo baada ya hapo wakanikatia hiyo tiketi ya na
Na ilikuwa ni tiketi ya nini sasa? Ulipanda basi au ulipanda treni au ulipanda ndege?
ya treni, ya treni, ya treni.
Ndio.
Ya, nilichagua tu treni. Kwa sababu treni ina usalama zaidi. Ya, waliniambia. Kwa hiyo
Na kipindi kile treni ilikuwa inatumika sana.
kipindi kile treni ilikuwa inatumika sana. Kwa hiyo wakanikatia tiketi ya treni, wakanitia kwenye treni. Mimi nafikiri ilikuwa majira ya saa 12 jioni. Ya, hiyo treni tulifika nafikiri asubuhi.
Na labda nauli wewe ukumbuke ilikuwa ni kiasi gani?
Sikumbuki nauli. Sikumbuki kabisa. Miaka 26 bwana, sikumbuki. Sikufollow up kwenye nauli. Kwa hiyo nilipofika hapa Nikashuka hapa sio mbali na hapa tulipo.
Na kabla hujashuka kwenye train, nataka tu nijue labda ni vibali gani sasa ukawa unatumia ulivyofika pale na mpaka ulivyokukatia train, au ilikuwaje? Ilikuwa ni jump jump, polisi wakija unaruka unarudi huku ukienda, yani ilikuwaje pale?
Nilikuwa na pasipoti yangu tu na kwa kweli nilipopanda treni ile sikusumbuliwa chochote na wahusika wa mule, wala masecurity walikuwepo tu, wanaangalia tu usalama basi mpaka tumefika hapa ya. Kwa hiyo sikupata usumbufu wote kwa sababu nilikuwa na document na hii na pasipoti tatu sasa hivi, na pasipoti ya kwanza ya ambayo bandika bandua, lakini ni pasipoti yangu nili apply ya pale pale immigration posta pale, na kabla sasa hivi nasikia sasa hivi wapi Kurasini sijui mia mia. Kipindi sisi tunachukua pasipoti kule mjini.
Kwani tangu umeondoka nyumbani mwaka 98 mpaka leo, je, ulishawahi kurudi nyumbani?
Narudi of course. Narudi, lakini sio kila wakati sana kama wengine, lakini narudi baada ya mwaka au miezi au hata mwaka na nusu narudi. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Uendaji wangu wa nyumbani. Sasa
Ulivyoingia sasa Pretoria ikawaje? Maisha yalikuwaje? Na mwenyeji wako je, alikupokea au alikukataa?
nilipofika hapa changamoto, unajua watu bwana, nawaeleza ndugu zanguni. Yaani pointi nzuri sana kwa sababu hizi changamoto ambazo zinaendelea kuwepo za mtu kukwambia njoo South Africa na ni omboi wako kabisa, nyumba ile na hii, anakwambia njoo, unafika hapa, akishasikia umeingia anakuzimia simu. Kwa hiyo hiyo nilipata kwa mbali, lakini mwisho wa siku mambo yalienda vizuri. Na mimi nilipofika hapa Pretoria nikampigia simu mwenyeji wangu, akawa apokee simu, ambayo mwenye ID alikuwa apokee. Ukweli ni huo, naongea ukweli sasa. Alikuwa apokee simu hii kwa sababu itawasaidia wengi. Hii ni kama fundisho. Kwa hiyo nilipofika hapa, kwa sababu nilimwambia niko nishaingia, niko wapi?
Uko Durban
Niko Durban. Akasema sawa. Kwa hiyo nilipofika hapa nimempigia simu. Kumpigia simu akawa apokee. Sasa ikabidi nijiongeze au tujiongeze, tutembee tembee tu, kwa sababu tushasikia stori za Watanzania wanavyoishi, wanakuwa na migundi ndao. Tukawa tunatembea tembea, tumetoka hapa Bosman Station tukaenda Brown Street, ndio kulikuwa na Watanzania wengi kipindi hiyo. Kwenda kule kweli, kufika kule nikakutana na mamboi wangu, wa Swedi, umekuja? Nimekuja bwana. Haya, mwenyeji wako nani? Nikamwambia bwana, mwenyeji wangu hapa fulani. Ehe, siwezi kumtaja jina. Kwa hiyo akasema fulani mbona kwake kule, yani kwamba huko tulikokwenda ni mtaa moja kwa moja tunaenda. Kwa hiyo mwenyeji wangu ambaye alosababisha mimi nije huku na nilifikie kwake. Kwa hiyo akaniambia bwana, subirini hapa nimalize mambo yangu hapa kufanya nini biashara zangu, afu baadaye nitakupelekeni. Kweli akamaliza shughuli zake, akatuchukua akatupeleka. Alipotupeleka akasema bwana, mjengo unakaa ni huu, floor number ile pale namba fulani, sitaki kuitaja vile vile. Haya, huku na huku sasa kuna watu ambao katika ile fleti wanakaa naye yule mwenyeji wangu, wanamjua. Kwa hiyo yule bwana aliyotuleta kutoka kule tulipofikia kufika hapa, ni akawaona baadhi ya watu ambao wanakaa nao yule ndugu yetu, akaambia bwana, yule pale ni jamaa yake wanakaa wote. Akamwita, alivyomwita tukamwambia bwana, sisi ni nani, tunamhitaji fulani huku na huku. Akasema subirini. Ya, akaenda juu huko akakaa karibu lisaa lizima, yaani kama sijui wanajadiliana kutupokea sijui vipi, wamekaa bunge lao huko huku na huku nini.
Kibunge,
Yule bwana akarudi kwetu. Alivyorudi akasema bwana, mpigieni simu atapokea sasa hivi. Nikampigia simu yule mwenyeji wangu, huyu mwingine mimi nilikuja naye hamjui yule, hawajuani. Kwa hiyo yule mwenyeji akaniuliza bwana, wewe uko na nani? Nikamwambia mimi niko na rafiki yangu. Akasema ah, sasa mbona umekuja na mwenzako? Nikamwambia huyu mimi nimekuja naye ndio, si safari ya watu wawili. Akasema kwani tatizo nini? Akasema ah, bwana, maisha huku bwana, ujue mambo ya mijengo haya shida sana ndugu yangu. Sema no sweat nitakusaidia ni. Akatumia hili neno no sweat. Haya, Akasema njooni, nikampa ile simu ambaye anaishi naye. Yeah, akaambia bana walete. Tukaingia ndani kule, akatupeleka ndani ya mini. Tukakutana naye kweli. Yeah, akawa kama ana furaha fulani fresh huku na huku. Akasema haya, mna vitambulisho gani? Nikamwambia mimi na passport na wewe na passport. Akasema okay, hizo passport hizo haziko valid. Hizo za kusafiria kwa sababu una haki ya kusafiri nazo tu kwa sababu unajulikana wewe ni nani. Ya, ila hapa inabidi ya mfanye mpango wa salamsika. Ya, kwa hiyo tulichokifanya au alichotusaidia, kuna baadhi ya ndugu zetu wanatumia hizi ya salamsika kipindi ile. Kwa hiyo kilichofanyika ikachukua refugees paper.
Salam sika ni refugees paper.
Kwa hiyo kilichofanyika pale, ikachukua picha yetu, ikachukua na salamsika, tukaenda internet cafe, ikabandikwa pale, ikapigwa. Yaani kwa mfano ya bwana mwandishi ikaangalia tu umri ule kama tunafanana, ikabandikwa tu picha yangu pale kwenye kasi, yani kwenye internet pale tumebandika ile picha, afu ikapigwa photocopy, kwa hiyo ikaonekana picha yako badala ya mhusika.
Karatasi nyingine. Okay.
Ya, kwa hiyo ile ndio tumeshauriwa kwamba tuanze kuitumia, kwa sababu tukitumia pasipoti hazina permit
Inakuwa shida.
inakuwa shida, mtakamatwa, mtarudishwa. Kwa hiyo ikabidi tukubali kwa sababu sisi tunataka kuishi. Kwa hiyo tukakubali kwa muda ule, tukakubali kwa ajili ya kujishikiza, tuyazoee mazingira, alafu baada ya hapo tufuate utaratibu, kwa sababu mimi mwenyewe mtu ambaye anapenda sheria, kwa hiyo nilikubali ile swala kishingo upande kwa ajili ya tu ya usalama wa muda. Na hiyo nafikiri hata viongozi wetu wakubwa wamelifanya hilo. Kina mzee Mandela kule Tanzania
Waliomba salamu.
walipewa pasipoti, sio salamu. Tanzania tu ya salamu. Walipewa pasipoti kwa ajili ya kuja hapa.
Hapana, Tanzania wanatoa salamu.
Oh.
Rwanda, Burundi, so walikuja kuomba nani walivyokuwa kwenye vita.
Oh. Oh.
Walikuja tuliwapa refugees. Ile ni nchi yoyote wanatoa salamu kumsaidia taifa lingine. Okay.
Nilikuwa sijajua kwa nchi yetu. Kwa hiyo nilifanya hiyo kwa shingo upande, na nilifanya hilo swala la kupata kibali cha mtu kwa kutumia picha yangu kwa ajili ya muda tu. Kweli nilitumia hiyo kama mara tatu nafikiri, nilisimamishwa na polisi, tena makaburu, polisi weupe. Walipoiangalia wakaniacha, wakaangalia tu sura yangu na jina wakaacha. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kunukuu lile jina tu, kwamba pengine naweza nikaulizwa nikataja jina lingine hapo ikawa tena tayari suspect. Kwa hiyo nilikuwa nimelishika lile jina la yule mwenye permit yake. Kwa hiyo hata kama ningetokea kuulizwa najua ningejibu sawa bin sawia, lakini kwa bahati nzuri sijaulizwa, ila tu yani sijaulizwa jina, lakini nilishaulizwaga vibali mara tatu. Baada hapo nikaachana nalo hilo karatasi, nikaenda kuapply karatasi yangu mimi mwenyewe kama mimi
Ilikuwa ni baada ya muda gani sasa?
2005.
2005.
Ya 2005 nikaenda kuapply kwa ajili tu ya usalama. Kwa hiyo japo nchi yetu ilikuwa haitaki vibali vya salamu, lakini mimi nilichukua, niliandika nationality yangu ni Tanzania na ya kwangu mimi mwenyewe kutoka Home Affairs ya South Africa. Kwa hiyo nikaishi na hiyo kwa muda ya mpaka
Sasa ukazoea. Okay. Sasa mimi nataka nijue labda kipindi kile sasa shughuli ilikuwa ndio hiyo hiyo mgundi, au wewe ulivyokuja sasa na ulivyokuwa na kibunda kidogo, huenda labda ulianzisha biashara yako mwenyewe?
Nilianzisha biashara ya matunda.
Okay.
Matunda yalikuwa yana hela sana kwa kweli, yana hela kweli kweli. Una meki hela, una meki 200, kipindi hiyo 200 ni hela nyingi.
Na mbili mzigo wa kwenda unakabwa.
200 kwanza ilikuwa randi 200 ilikuwa haijatoka. Kipindi tunakuja ile randi 50 tu.
Ndio noti yani
kubwa, na ikaja 100 nafikiri muda si mrefu, lakini 200 ilikuwa haipo kabisa.
Okay.
Sasa hivi tuna 50, amini tuna randi 10 noti. Randi 20, 50, 100 na 200 mpaka dakika hii. Lakini kipindi tunakuja sisi ilikuwa 100 yenyewe ilikuwa hakuna, ndio imeingia ingia.
Kwa noti ilikuwa randi 10 ilikuwepo ya noti.
Na randi 10 ilikuwepo, 20 na 50.
Kwa kulikuwa kuna noti tatu tu.
Basi. Na hiyo 50 hiyo debeni kwanza, historia nilivyoipewa. Unaitoa, unaificha. Yaani unaitoa ukitaka kununua kitu unaficha, yaani ukiitoa waziwazi tu hivi, unajua unapigwa kisu cha shingo, umekufa, watu wanachukua 50 yako. Historia ya nchi hii. Kwa kweli watu wamekufa sana kwa visu, kwa hela. Yeah.
Sio mchezo.
Kufa sana watu.
Sasa kutokana na uzoefu wako na kukaa hapa miaka mingi 20 na je, ni vitu gani ambavyo huwezi kuvisahau? Yaani ni matukio gani ambayo wewe uliyaona au yalitokea mbele yako ukaona da hii yani hii iko kwenye kumbukumbu zangu?
Matukio sijui niseme matukio gani, kwa sababu nafikiri nishazoea matukio mengi, kwa sababu hii nchi bana ina matukio mengi sana kwa kweli. Kwa hiyo inafika kipindi mtu mpaka unazoea tu matukio. Unaweza kuambiwa mtu kapigwa kisu hapo kafa, unakimbia unakuta watu wale wasio wampiga kisu wale wanatembea tu, mtu kaanguka chini hapo anakorofuka tu. Kwa hiyo matukio kama hayo ni mengi sana tumeshashuhudia. Matukio ya risasi ni mengi tunashuhudia. Unasikia tu mlio wa risasi, unakwenda kuona hapo kwenye roboti unakuta mtu tayari kashalala hivi, damu zinamvuja. Kwa hiyo matukio kama hayo ambayo nayakumbuka na tumeshayazoea kwa sababu tumeyaona mara kwa mara kwa kweli. Kwa hiyo hakuna jipya kwangu. Hakuna jipya.
Okay. Sasa mimi nataka nijue Boka T umekuwa karibu na serikali au naweza nikasema ubalozi wetu wa hapa Afrika Kusini, ubalozi wa Tanzania, na nina imani vipindi vyote vya mabalozi wengi umeweza kuwa na ukaribu nao. Je, hii imekuwaje? Yani imekuwaje wewe umekuwa karibu sana na ubalozi?
Okay, swali zuri sana hilo. Ya kwanza kabisa mimi natural yangu ni mtu ambaye kama nilivyosema kidogo ni mtu ambaye napenda sheria na
Sio sheria, unapenda haki.
napenda haki na napenda kusimamia muonevu.
Haki.
Mtu akionewa mbele ya macho yangu sipendi. Yaani hiyo ni natural yangu toka Mwembe Chai, niko pale tangia mdogo. Kwa hiyo nilipofika huku ya nikawa nawasimamia Watanzania wengi kabla hizi taasisi miaka hiyo ya 2000 hiyo ya mwanzoni mwa 2000 kwa magomvi, masuluhisho ya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye yani kwa kweli sijui, sielewi kwa nini niko hivi, lakini siogopi kumfesi mtu au kufesi ofisi yoyote ile ya kwenda kutoa malalamiko yangu kuanzia Home Affairs, polisi, na maeneo mengine ya kiserikali hapa hapa ndani ya South Africa. Ni kwamba hiyo ni nature yangu. Kwa hiyo nilikuwa nawasaidia sana watu katika masuala ya usuluhishi, na nikaonekana kama ni kiongozi. Sasa matatizo yakitokea na kuwa naitwa mimi na suluhisha chini kwa chini, kabla ya ma WhatsApp haya, kabla ya masimu kama haya kuwepo, yani nini hivi
Social media.
Social media hizi hazijatokea. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu hivyo vingi katika mji wa Pretoria, na ikaenda katika vikao hivi vya misiba specially, tukawa tunachangisha watu kwa sababu tumeanza mwaka 2000 mambo ya misiba hii. Ya kipindi hiyo tunasafirisha maiti randi 6,000.
Sio mchezo.
Randi 6,000.
Na ilikuwa kuipata pia mbinde.
Ilikuwa mbinde na lakini ilikuwa haina usumbufu kwa sababu watu walikuwa na imani sana kipindi kile. Wakisikia tu mtu kadondoka ni siku moja tu. Mnaitana hapa, mnachangishana, mmemaliza, mnaendelea na taratibu za nini? Za usafirishaji. Kwa hiyo huu ufokasi wangu wa sheria au kufuatilia vitu katika maofisi na sehemu mbalimbali, ikatokea kama kuwa kiongozi wa kujitegemea kwa mambo tofauti wa bila malipo, na mwisho wa siku tukaanza kuunda hizi taasisi, na especially balozi zetu zilikuwa zinahitaji sana kututambua.
Ya, kwa hiyo walikuwa wanaomba sana tuwe na taasisi ili waweze kututambua sisi watu wa mitaani huku. Tuko wangapi? Ya. Yaani ni hivyo tu, serikali nayo ilitoa changamoto, yaani ilitoa mvuto, yani kama wito.
Kama wito. Kiongozi Booker T, nataka nijue labda kwa wewe kufanya kazi kwa ukaribu labda na ubalozi au na ya labda government ya hapa Afrika Kusini, kwa kuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kujitoa sana. Je, unahisi labda hiyo ndo chanzo cha Watanzania ambao wasiojielewa au Watanzania wasiokufahamu wewe na jinsi ambazo zimekuumba wewe kwamba wewe ni mtu mfuatiliaji, yani msumbufu, yani kwenye kutaka haki? Ndio maana wengi wanakuwa wanasema kwamba labda wewe ni mtu ambaye wanakuwa wanakuwekea chuki.
Nafikiri ngoja niliweke hivi hilo. Kwanza kabla sijafika hapo, kama nilivyosema kwamba mimi ni mtu ambaye si, yani kwamba napenda sheria na yani napenda haki na sheria na siogopi kufesi ofisi aina yoyote. Yani hiyo ni nature yangu. Na ndio maana hata ofisi za hapa nyingi zinanifahamu na wananielewa na nashirikiana nao kwa mambo mengi ya kijamii, yani serikali ya South Africa yenyewe. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu sometimes wanakuja kuniuliza hawa ma detective, kuna 1 2 3 Booker T, wanatumia jina la Booker T sana. Kwa hiyo tuwa tunapeana ya miongozo ya kijamii ya watu wetu, yani kwamba kama ni mwakilishi fulani hivi wa chini hapa, yani kwamba ngazi ya chini kwenda kwa ngazi fulani. Kwa hiyo hilo Watanzania wengi wanalijua hapa Pretoria, na wote wanalijua, sio hapa tu Pretoria, nchi nzima wanajua Booker T ni mtu ambaye mpenda haki na haogopi kunyoosha kitu, na unajua kwenye ukweli ukiongea watu wengine watachukia na watu wengine
Nyoka watakuelewa,
watakuelewa. Sasa hawa wanakuelewa wanakuwa hawajitokezi kwenye media, wanakuwa wanakufuata tu inbox, bwana sisi tunakuelewa ndugu yangu, wewe endelea na misimamo yako kusimamia haki, na Watanzania
tutakusupport.
tuko pamoja, japo tu tunaongea lakini sisi tunakuelewa vizuri. Kwa hiyo hata ubalozi wetu sasa, balozi zetu zote hizi zilizokuwa hapa toka miaka hiyo ya niko nazo karibu, kwa sababu ni haki yangu kuwa karibu na ubalozi wangu, balozi mwenyewe, kwa sababu mimi na ubalozi tunasaidiana mambo kama kiongozi wa jumuiya. Kwa hiyo tunasaidiana mambo ya hapa na pale ya kutoa taarifa, kwa mfano kama hivi vifo na matukio mengine mengine, tunasaidiana na ubalozi. Kwa hiyo huo ndio muunganiko wangu na ubalozi. Kwanza kabisa ni kiongozi wa jumuiya, kwa hiyo ni haki yangu kuwa karibu na ubalozi na siogopi na napenda ya kuonyesha njia wa Tanzania kupitia haki zao au kupitia ubalozi wao, ubalozi unawataka nini wafanye, na sisi ubalozi tunawaambia tuna changamoto gani. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kusaidiana, na mimi ni mtu ambaye kujitoa. Kwa hiyo ninapokuwa nipo karibu na ubalozi wetu nafarijika ya. Kwa hiyo hivyo
Okay. Nataka tu niulize kitu kingine labda, je, mna ushirikiano wako na ubalozi wetu wa Tanzania pamoja na wote ambao wako pale ubalozini? Je, unahisi unapotaka huduma unaipata kwenye wakati na huduma inakuwa ile ile sahihi au kuna delay kidogo?
ya swali zuri sana ya kiukweli kwenye hilo kuna balozi hizi mbili, balozi mbili ambazo kwa kweli ni balozi pongezi sana. Yani naongea mimi ni mwazi. Balozi za nyuma kabla hizi mbili, yani kwa maana yake kwamba hii ya sasa hivi ambayo ipo sasa hivi
Ya Mheshimiwa James Bwana.
Mheshimiwa James Bwana, Na ile ya Mheshimiwa Ya Gaudens Milanzi.
Gaudens.
Hizi ndio kwa sisi watu wa mitaani zilikuwa best. I mean, ya Milanzi ilikuwa best ambassador, na hii iliyokuja ni best ambassador to all Tanzanians in South Africa and Botswana, Lesotho. Balozi ya Mheshimiwa Bwana kwa kweli inatujali, na ukizingatia yule ni kijana mwenzetu, kwa hiyo anajali mambo mengi kwa kweli, na ana ushirikiano mzuri sana kwetu, na hata sisi watu huko chini tunakuwa na nguvu ya kuwasimamia Watanzania wake kwa sababu yake.
Kwa hiyo simu moja tu.
Naam.
Yaani ukipiga simu moja tu unapata huduma kama ni ETD, ile emergency traveling document, sio nini.
ETD hazimuhusu, ETD zinamhusu yule mkuu wetu wa nini? Wa hicho kitengo cha ETD. Ya. Yeye mheshimiwa balozi ana mambo mengi, lakini hicho ni kitengo kingine ambacho huyo mwenye kitengo chake vile vile ni yuko very smart na ni mwangalifu wa hali ya juu, akupi ETD ovyo ovyo, atahakikisha kwamba utaratibu wote umeufuata na vya ambatanisho vyote vya ETD unavipeleka pale, ndio unapewa ETD. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana uongozi wa balozi kwa kazi nzuri wanayoifanya ya uangalifu, kwa sababu hizi balozi mbili kama nilivyosema ndizo
balozi alotoka na balozi huyu wa sasa.
Na balozi wa sasa.
Sawa sawa.
Ndio zimetuonyesha njia au zimetupa, si niseme kitu gani hapa kwa lugha nzuri, labda
Tumepata mwanga kidogo.
Tumepata mwanga wa kujua nini maana ya ubalozi. Kwenda pale unakaribishwa vizuri, unasikilizwa, lakini kipindi cha nyuma, to be honest, ilikuwa iko hivyo.
Hata balozi ukutani naye yani.
Balozi kutane naye. Balozi wa Tanzania kutane naye wewe mtu wa mitaani. Hamna hicho kitu.
Kwa hiyo tumpe pongezi mheshimiwa balozi. Nimeona hata kwenye mazishi saa nyingine anabeba, kwenye upokeaji wa maiti, nimeona baadhi ya event mbalimbali amekuwa akishiriki sana. Je, unahisi ni kutokana pia na social medias pia zimetuweka karibu na uongozi wetu?
I'm not sure about that, but kuna balozi Ambokile vile vile alikuwa sio mtu wa kujificha sana na sisi. Na social media zilikuwepo. Lakini kiukweli mimi sioni kwamba ni social media ndio zimesababisha wale mabalozi wetu wawe karibu na sisi.
sasa hivi
Hapana. Ni utu wao, tunaweza ngasema wanajiongeza, labda naweza ngasema utu wao, na ndio maana wamekuja hapa kusaidia Watanzania wa aina zote. Lakini balozi za nyuma kiukweli kabisa zilikuwa zinaangalia tu nani wa kumsaidia. Yaani hapa naongea wazi.
Wazi.
Balozi zilizopita zilikuwa zinasaidia watu
Watu fulani. Zinasaidia Watanzania sio Wabongo.
Watanzania sio Wabongo. Lakini hii azilongo Mtanzania. Wanataka Azilongo ni Mbongo.
As long as wewe ni Mbongo.
Watachokifanya wao kuthibitisha tu kwamba wewe kweli ni Mtanzania. Kwa hiyo hiyo ni haki yao na hiyo ni jambo nzuri. Lazima serikali iwe makini kujua watu wake, sababu kuna watu hapa wanaongea Kiswahili kama mimi lakini sio Mtanzania. Na uzuri wake sisi tunawajua.
Tunaishi nao yani.
Nao. Akienda pale kama hajahojiwa vizuri, ujue anachukua passport au anachukua temporary travel document ETD.
Na ubalozini wanakuwa wamfahamu.
Hawafahamu, wakule wafahamu. Sisi ndio tunawajua huku mitaani, wafahamu kabisa watu wengi.
Kwa sababu Booker T ukimwangalia, ukiangalia familia yake, labda mke wake, watoto, unaona kabisa hii ngoma sio Tanzania. Alafu akienda ubalozini kule anaongea Kitanzania. Kwa hiyo unakuta wanampa huduma.
Yes.
Booker T, nataka nijue tu wewe kama kiongozi na kiongozi mwenye wito tangu nyumbani umekuwa ni mtu wa kufuatilia haki na sheria. Je, Najua huwezi kufanya kazi peke yako, umeona, najua kuna watu ambao unashirikiana nao. Je, mnashirikiana vipi na viongozi wenzako?
Ya ushirikiano wa jumuiya zetu au hapa Pretoria, especially Pretoria, na ushirikiano na viongozi wenzangu, lakini ni kiongozi mmoja tu naweza nikasema kaka yangu anaitwa Kaka Uliza. Ni mtu mzima huyo. Kwa hiyo huyo ndio niko naye Bennett, kwa sababu naye huwa tunapopeana majukumu ni mmoja wa wafuatiliaji mzuri sana katika majukumu. Mimi nashika hili, yeye anashika hili, basi mwisho wa siku nakuta kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tuna viongozi tu wengi, lakini naweza nikasema tu kuna viongozi wengine sio active, hawana utendaji, hawana uwajibikaji. Yani iko hivyo, hiyo haipingiki. Ya sio kwamba najisifia au namsifia kaka Uliza au tunajisifia, hapana. Watu hawana time na wenzao, na especially hawa viongozi. Wanaangalia tu, mtu mwingine anaangalia kwamba hili linamhusu ndio anaweza akalisimamia yeye kama yeye, ya bila kufuata protocol au taratibu. Yani yeye kwa sababu ni mtu wake wa karibu atalisimamia yeye kama yeye,
Wanakuwa kama bendera vile.
Kama bendera. Kwa hiyo hapa Pretoria tuna changamoto hiyo ya kwamba viongozi wengi sio active ya katika masuala ya kijamii, na ndio maana sometimes labda utakuta Booker T anaonekana sana au anafanya sana kazi, pengine sijui watu wanaangalia vipi mitazamo yao, lakini kiukweli wanaoelewa ni wengi na wenye akili zao zaidi ya wengine, pengine naweza nikasema wananielewa vizuri sana ya. Kwa hiyo changamoto hizo tunazo hapa Pretoria, baadhi ya sisi viongozi, na kingine ukizingatia kwamba tuna TACOP. Hii TACOP, ngoja nielezee kidogo. Hii TACOP ni Tanzania Community in Pretoria. Ya, ina maana tulipoianzisha TACOP ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa Pretoria wote ambao sisi tunajijua sisi wa mitaani, na tulikuwa na grupu hili moja. Sasa kama nilivyokuambia, kwenye mkusanyiko wa watu au kwenye uongozi, swala la uongozi kuna changamoto nyingi ya. Kwa hiyo tulipounda hilo grupu tukawa watu wote tuko humo, au watu wengi tuko humo, wengine wakawa hawataki kuelewa ya, kila mtu anajiona yeye anaweza. Mwisho wa siku mimi nikachaguliwa mwenyekiti, wakawa wanasema kwamba nyinyi ni viongozi wa kujitolea tu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaongea. Sasa baadaye tukasema basi ngoja tuitishe mkutano wa kuchagua mwenyekiti wa Pretoria. Kweli tukaandaa mkutano, kwa sababu sisi TACOP tuna mfuko wetu wa kuchanga, ambaye kama tulivyosema ukiwa mwanachama active, kama ndio umekufa sasa, basi hautopata tabu, wewe atatoka tu kwenye mfuko utasafirishwa. Kwa hiyo baada ya kusema watu, nyinyi viongozi mmejitolea tu, hamjachaguliwa, tutisheni mkutano. Kweli tukaandaa holi, tukaenda kwenye mkutano, tukapiga kura na nikachaguliwa mimi kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo nilipochaguliwa, kama kawaida shughuli za kijamii nazisimamia, naziendesha, na kama hivyo balozi wetu pendwa unatujali. Kwa hiyo niko connected, nashukuru. Sasa hapo kuna baadhi ya ndugu zetu wakaanza kuwa sasa na chuki, wamepeleka maneno mengi sana kwenye mamlaka huko, toka Mheshimiwa Milanzi yupo ya, na sasa hivi yuko Mheshimiwa James Bwana.
Na je, hayo malalamiko ni malalamiko yapi labda?
Ni malalamiko ya confuse, kwa sababu kiukweli watu wa balozi au mamlaka yetu mambo ya huku mitaani mengi wanaweza kuwa hawayajui. Kwa hiyo mtu anaweza akayakusanya anavyojua yeye akayapeleka kule, alafu akaweka kidogo taharuki. Lakini Nashukuru wanaelewa. Unajua wale watu wa balozi ni watu ambao wameenda shule na wanatuelewa sisi mentality zetu zilivyo. Wanajua kabisa wewe unachokiongea hichi kiko hivi na wewe unachokiongea ni watu ambao waelewa, yaani naweza kusema hivyo ni waelewa. Kwa hiyo kulikuwa na mambo kama hayo katika hapa mambo ya uongozi katika Pretoria. Kulikuwa kuna mambo ambayo watu wanaongea, wanatuma voice note, wanazipeleka kule kwa baadhi.
Hadi tu ni kukuchonganishia wewe sasa na ubalozi na watu kuharibu jina lako.
Lakini sasa kipindi cha mwisho Milanzi wameangalia wakaona kabisa hapa bana kuna kitu ambacho wanajua wenyewe hawa watu, lakini wanatuelewa sasa sisi ni watu wa namna gani. Lakini kulikuwa na vuta nikivute sana juu ya mimi kuwa tena mwenyekiti au kuchaguliwa, mara tunataka tena uchaguzi, mara hivi. Nikaona kabisa hapa hawa ni wavurugaji, ngoja mimi niwakazie tu. Kwa hiyo napowakazia wanasema mimi dikteta, mimi napenda madaraka. Lakini kumbe kuna wakati mwingine inabidi uwe na maamuzi magumu kama kiongozi, kwa sababu hawa watu kama nilivyosema kulikuwa na TACOP moja. Sasa matokeo yake wakaanza kujigawa. Huyu anaanzisha kikundi chake naye anajiita mwenyekiti ndani ya Pretoria hiyo hiyo moja. Huyu naye anaanzisha na huyu anaanzisha. Matokeo yake tuna vikundi kama vinne ambavyo havina maana yote.
Wote ni Watanzania.
Wote ni Watanzania na wote sisi ni Tanzania community. Kwa hiyo mtu anajiita wewe hapa mimi sijui kikundi fulani, mimi sijui TACOP, lakini mwanzo ni TACOP kabisa, tumeunda TACOP na yeye ni TACOP, na hapo alipo anasema na kikundi chake, lakini yeye ni bado tu Tanzania community, ila anakuwa haelewi, maskini ya Mungu haelewi. Na likitokea la kutokea atakayefuata ni huyo
Wanakuja kwako.
Booker T.
Bwana, jina ili jina la Booker T lina maana gani? Kwa sababu yani unajua ni jina ambalo maarufu sana mpaka maaskari au yani watu wa government wa hapa wanalijua. Je, lina maana gani?
Ya, ili jina bwana mwandishi, ni kwamba kwanza nimelipata sio kama mimi nimejiita Booker T, isipokuwa nimepewa ili jina. Na chanzo cha kupewa ili jina ni kwamba unajua mimi napenda mazoezi. Napenda kukimbia, napenda kutembea, napenda gym. Yaani hii kama ni chakula, napenda sana. Miaka ya nyuma bado mdogo mdogo, nafikiri miaka 15 iliyopita hilo jina ndo nimepewa. Nilikuwa nafanya sana mazoezi, alafu nilikuwa na dreadlocks kubwa kabisa yani.
Ah, ulikuwa na dread?
Nilikuwa na dread na picha zangu ninazo.
Bado utanipatia picha hizo niwekee wanaotuangalia.
Ya picha. Kwa hiyo nilikuwa na dread nzuri na ni kubwa, nazitunza nazigaramia na gym, nikawa na good looking, yani na muonekano mzuri sana kwenye jamii. Haya, sasa na mimi napenda mieleka, yani wrestling, napenda sana kuangalia wrestling. Sasa katika ile wrestling, watu wanaojua wrestling, kuna mtu mmoja anaitwa Booker T ambaye ni Black America.
Black na Madrid naye.
Ana Madrid. Sasa yule jamaa ndiye mwenye jina lake la Booker T. Sasa watu tena hawa wa South Africa ndio wameanza kuniangalia, wakawa sasa wananicompare, wanasema huyu bwana amefanana na Booker T. Basi hapo ndio jina langu lilipoanza la Booker T kuwepo katika jamii. Kwa hiyo Booker T, Booker T, polisi wakija, polisi Booker T, Booker T. Likaenea tena mtaani. Watu kawa kama wananitania wengine, nikiitwa Booker T wananicheka, wanaanga, bwana lakini kweli kafanana na Booker T huyu wewe. Kwa hiyo ndio jina hilo nilivyolipata na ndio mpaka limeenea sasa limekuwa jina kubwa la mitaani. Kwa hiyo hapa mitaani tunaweza tukaswedi wanne watano, lakini lazima useme Booker T. Ukiuliza tu Swedi, sometimes unaweza kusema kuna Swedi fulani, utapelekwa Swedi hata wanne pengine mpaka unipate mimi. Lakini ukisema Swedi Booker T, basi umepelekwa moja kwa moja kwa Booker T.
Sawa sawa. Sasa kiongozi, na swali lingine la naweza likawa la kizushi au la kutaka kufahamu tu. Kuna hawa viongozi watatu nataka unichambulie unavyofahamiana nao au utendaji wao wa kazi au sifa zao au madhaifu yao. Kuna wa kwanza ni Mohamed Taibu Msangi, wa pili ni mkubwa wa wanamuita yule wa East London anaitwa East London, Mkubwa Kondo.
East London. Kondo.
Abdul Kondo.
Alafu Abdul Kondo, kaka mkubwa, na pia unitajie, unielezee kuhusu ndugu yetu pia naye wanamuita Salim Mtemba.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kila mmoja mwana Mtemba.
Salim mdogo wetu.
Sasa nataka tu unichambulie au uniambie mahusiano yako wewe na wao ni yapi, moja mmoja kwa kifupi.
Yeah, ningeanza na Taibali Msangi, Mohamed Taibali Msangi. Msangi ni mdogo wangu. Ya, kwa hiyo ni mdogo wangu sio wa kuzaliwa, ni mdogo wangu kiumri. Ya, kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu. Yes, yani ni mtu wangu wa karibu na ni mdogo wangu, kwa hiyo namuelewa vizuri, ananielewa vizuri, anajua siri zangu, naweza nikasema najua siri zake, tunajuana vizuri. Ya, kwa hiyo katika uongozi kuna kila mtu nafikiri ana mawazo yake tofauti, eh? Kwa hiyo mwingine anaweza akasema katika nyinyi watatu au watano labda mmepishana vyeo. Mwingine akasema bwana, mimi kwa nini huyu anakuwa na cheo kikubwa kunishinda mimi? Kwa hiyo mimi hichi cheo labda nakitaka, labda nasemea mfano huo. Kwa hiyo sasa anaweza akawa anakitaka cheo chako kwa kupitia kukashifu au kukuletea shutuma ambazo hazina uhakika. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta kuna malumbano ya mimi na Msangi, Msangi na mimi, mimi na Mwanamtemba, Mwanamtemba na mimi, lakini kiukweli mimi ni mkubwa kwa wote wawili. Abdul Kondo ni mkubwa wetu kabisa, katuzidi umri ya ambaye ni mwenyekiti wa TACOP. Ila kwa hao wawili ni wadogo zangu, lakini kwa mimi sibishani nao. Mimi huwa nawasikiliza, labda yani wao ni kwamba wao labda ndio wanani challenge mimi. Lakini kwa mimi kwa sababu najua hawa katika masuala ya uongozi kwanza ni juzi tu. Ya, sisi tuko kitambo. Ya, kwa hiyo katika masuala ya uongozi mimi ni kitambo, mimi ni kaka yao kiumri, kiuongozi. Na kipindi cha nyuma hapa kulikuwa na mikwaruzo ya huyo Msangi, huyu Mwanamtemba. Ya, lakini tofauti zetu tumeziweka sawa. Mimi wale ni wadogo zangu kama nilivyosema, niko nao sawa, kwa sababu wanasema mtoto
Yenye mkono.
akinyea mkono huwezi kukata, unauosha tu, alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyo mimi na wale kiongozi, mimi wamenikuta kwenye uongozi. Kiumri mimi ni mkubwa kushinda wao, na waliniataki sana kikweli, yani to be honest, waliniataki sana.
Ndio maana nikataka nijue
Kipindi cha Mheshimiwa Milanzi wameniataki sana, ya wameniataki kupita kiasi, ya mpaka mheshimiwa.
unahisi shida ni nini?
Shida ni madaraka, shida ni madaraka, ya kwamba mtu anataka kuwa juu yeye yani kwamba mtu anataka kuwa juu zaidi ya mwenzake, lakini sasa kuna utaratibu, sio kwa kumwataki mtu kwa kashfa, kwa kumsingizia mabaya, na hizi social media zilivyokuwa nyingi, watu wana nini ile?
Kandi tu
Unajua sisi wa Tanzania tuna tatizo moja. Unajua ukisikia kitu hujakifanyia utafiti tayari wewe unakirusha.
unapeleka,
Na kiukweli Watanzania wengi tunaishi na chuki. Na hii tabia ambayo ya mtu kurusha yani uongo, alafu mwingine naye akaspread huko, akausambaza. Hii mimi nafikiri nayo unajua haijakaa vizuri, lakini kihistoria narudi nyuma kidogo.
haijakaa vizuri hiyo.
Unajua sisi watu ambao vijana ambao tumekuwa na radio mbili, Radio Tanzania, I mean idhaa ya biashara na idhaa ya Kiswahili. Yeah, idhaa ya taifa, I mean idhaa ya taifa na idhaa ya biashara, yes. Na radio nyingine inaitwa external. Hizi hapa zote idhaa ya biashara na idhaa ya taifa ni radio moja tu, na external ilikuwa ya Kiingereza. Kwa hiyo nchi nzima kipindi sisi tulikuwa tunasikiza radio moja tu. Kwa hiyo neno likiongelewa kule, lio la uongo lio la kweli, basi linatapakaa nchi nzima.
Na ndilo hilo tunalofocus nalo. Hatujazoea Hatujazoea ku witness vitu, yani kushuhudia.
Inakuwa kama maandiko.
Nafikiri hilo ndo tatizo la Watanzania, wanaposikia tu kitu washaamini na washa spread all over.
Sawa. Sasa kiongozi, mimi nikukatishe tu hapo, labda nataka nijue
Yeah.
unazungumziaje pia uongozi wa kiufupi tu, unazungumziaje uongozi wa Cape Town kwa Mheshimiwa Mwinyi? Kuna TC, TAC na TCC. Naomba tu haraka haraka kiufupi.
Kumrazi. TAC na TCC, kwanza nashukuru sana, yani kwamba hao mimi wote ni marafiki zangu au ni taasisi zetu. Yani TAC ndio ilianza, ndio yale yale kama yaliyotokea hapa Pretoria. Walianza TAC, baadaye kukawa na mvutano wa madaraka, naweza nikaongelea tu hivyo, yani ikagawanyika ile, ikaundwa TCC. Kwa hiyo changamoto ziko all over kuhusiana na uongozi. Kwa hiyo sasa unapokuwa kiongozi wa kweli kama Booker T, ukishajua watu akili zao zilivyo, kwa watu ujue kazi yao wao ni kubomoa tu. Kwa hiyo ukishajua kwamba watu hawa wanachotaka tu kuharibu, basi inabidi tu uwe na maamuzi magumu. Na ukishakuwa na maamuzi magumu unachukiwa.
Unachukiwa.
Na kwanza hakikisha kwamba jambo unalolisimamia linaenda. Watu wataongea hichi hichi, wewe usijali, hakikisha kazi yako unayosimamia iende vizuri. Ndicho ninachokifanya mimi, ndicho ninachokiamini mimi. Maneno ni mengi, na haya maneno kama una roho ndogo unawaacha Watanzania wateketee.
Hatari sana. Kiongozi Booker T, mimi nataka nijue tu pia kwenye upande wa hii TACOP, labda mtu akitaka kujiunga kwa haraka haraka na kifupi, process zinakuwaje na anaanzaje?
Okay, kwa haraka haraka kuna fomu tu zipo, fomu zetu. Kuna vipengele pale vimeandikwa Kiswahili, utavielewa kama unajua kusoma au kama hujui kusoma tutakusaidia kuvijaza majina kama unavyoona ETD. Yaani muundo ndio ule ule. Ya, kwa hiyo unajaza vile vipengele, baada ya hapo tunakurejista, unalipa ada yako, unaanza kuwa mwanachama wa TACOP, na kwa kila mwezi unatakiwa ulipe randi 100 tu kila mwezi katika kuichangia TACOP kwa ajili ya matatizo tofauti yanayotokea katika jamii na especially wewe mwenyewe. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa TACOP katika kujiunga.
Kwa hiyo ukisema randi 100 kwa mwezi, na maana kwamba randi 1200 kwa mwaka.
Yes, randi 1200 kwa mwaka, na tunachanga ndani ya miula mitano. Yaani miula mitano maana yake umechanga randi 6,000. Ukishachanga randi 6,000 ina maana wewe tena umemaliza. Kwa hiyo hapo kuna utaratibu wa kusaidiwa kabla hujafa, unafaidika na hiyo randi 6,000 yako. Unaweza ukakopa 30,000, 40,000 kwa ajili ya mradi wako, na kwa makubaliano na TACOP wa kurudisha hiyo hela na faida. Ya, kama ukipewa 50,000 tutapiga tu calculation zetu, bwana, hii 50,000 utaichukua kwa muda fulani na utairudisha kwa muda fulani na kiasi cha juu kiasi fulani kwa ajili ya kukuza mfuko wa TACOP. Huyo ni mwanachama ambaye kamaliza randi 6,000 kulipa ndo anaweza kupewa mkopo kabla ya kifo.
Sawa sawa bana, kwa kweli nashukuru kwa majibu ambayo umenijibu na yote tulozungumza. Sidhani kama nitakuwa nimekumbuka vitu vyote, lakini vitu ambavyo toka tumevisahau, na imani kwamba wewe bado ni ndugu yetu, bado ni kiongozi wetu, tutapata muda wa kuweza kuja. Umeona bwana, sasa hivi tu nikupe, labda nikuulize swali la kizushi tu, Booker T ni kabila gani?
Ya, mimi bwana. Yeah, very good question. Mimi bwana ni Muhehe. Muhehe Mkwere. Yes, lakini sasa ndio hivyo, tumezaliwa pale Dar es Salaam Ukwereni, tumekulia pale, tumesoma pale, tumekimbilia huku. Hiyo Iringa mimi sijui, lakini na ndugu wengi Iringa, ila na ndugu zangu wengi vile vile wanakujua huko Iringa. Kwa baba yangu. Mama yangu ni Mkwere marehemu, baba yangu Ramadhani Swedi ni Muhehe, wote wamefariki.
Kwa hiyo mimi ni Mkwere Muhehe au Muhehe Mkwere, lakini nimebase sana kwenye Ukwere kwa sababu nimezaliwa Ukwereni, nimekulia Ukwereni. Hivyo.
Sawa sawa. Boka T yeye ni Yanga au ni Simba?
Mimi Yanga damu. Mimi Yanga damu.
Yanga lialia.
Yanga lialia. Kuna kipindi Yanga ilifungwa goli 3. Ilifungwa goli 3 nafikiri na Simba. Niliumia sana. Kipa wetu nakumbuka alikuwa Patrick Mwangata, kama unamkumbuka.
Miaka gani?
Mwaka 90 nafikiri.
Hapo na mwaka mmoja.
Mwaka 90. Ya, Patrick Mwangata alibeba goli 3. Kutoka kwa Simba 3-1. Hiyo sikula chakula. Sikula chakula na nusu nigombane. Kwa hiyo bwana mimi ni Yanga damu.
Sawa.
Yanga kuzaliwa yani.
Okay, mimi tu nikupe nafasi ya mwisho ya wewe kuzungumza chochote ambacho unahisi labda ungependa kukizungumza kwa Watanzania, kuzungumza kwa rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu, kuzungumza kwa niaba ya ubalozi wetu au kwa niaba ya viongozi wote waliokuwepo hapa Afrika Kusini. Kifupi tu nikupe dakika 2 utiririki.
Asante sana. Ya mimi rai yangu kwanza kabisa naanza kwa Watanzania tunaoishi hapa hususan South Africa. Naombeni sana ndugu zangu wa Tanzania. Najua hii ni ngumu, lakini tupendane, nakwambia tupendane na tuwe community. Ya popote tulipo, inabidi unapoingia hapa ujitambulishe kwenye community yako, kwa uongozi wako, ili utambulike panapotokea matatizo. Na sasa hivi nchi hii sio nchi hii, hadi nchi yetu Tanzania kuna swala la vibali. Unapoishi hapa kuna umauti. Tuongelee umauti tu kwanza kabla hata ya kuumwa. Ya, au tuongelee viwili, kuumwa na umauti. Ukiumwa inatakiwa dokumenti iwe ime expire, haija expire, lakini dokumenti yako inabidi uwe nayo. Na ukifa ndio kibaya zaidi, mwili wako hautoki mochwari bila ya kibali, kwa sababu anakwambia kabisa hatuwezi kutoa mwili kumpa mtu pasipo kumjua yeye ni nani. Na wewe unaifuatilia huo mwili, huwezi kupewa mwili bila kibali chako, kwa sababu unaambiwa wewe ni ghost, hatukufahamu. Kwa hiyo hatuwezi kumpa mwili ghost. Kwa hiyo wewe ulikupo hai unatakiwa kibali kiwe kimeisha kijaisha, lakini kibali lazima uwe nacho. Na wewe na ambaye alikufa kibali kinatakiwa awe nacho. Na hata ukianguka barabarani, umeanguka unaokotwa, unasachiwa na forensic people, halafu wanaangalia hauna kibali, wanaenda kukuweka tu, kwa baada ya muda wanakuzikilia mbali. Kwa hiyo kwa sababu gani? Huna kibali. Kwa hiyo kama hauna kibali, hayo ndio matatizo ambayo yatakukuta. Pili, napenda kushukuru ubalozi wetu wa South Africa ambao uko hapa Pretoria, ambao sisi viongozi wa jumuiya zote South Africa tuko nao karibu sana kwa mambo tofauti tofauti. Viongozi wote ndani ya South Africa, ubalozi wetu wa South Africa unaongozwa na Mheshimiwa James Bwana. Tuko nao karibu sana kwa masuala mengi tu ya jamii, kwa Watanzania wa aina zote. Ya, pongezi sana Mheshimiwa Bwana, endelea na moyo mzuri na kuchapa kazi. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea balozi ambaye mwelewa na ni mchapakazi na mpenda watu wake. Mheshimiwa Bwana anatusimamia vizuri sana, tunafarijika sana kuwa karibu naye. Ni hayo bwana mwandishi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Maliza na viongozi wa community za Watanzania.
Ya, viongozi wa community za Watanzania ndani ya South Africa, na wasihi sana ni viongozi wangu, tuwe viongozi kweli. Maana yake najua hili naloliongea mimi nalifahamu, simkandii mtu wala simsemi mtu vibaya, naongea ambacho ninachokiona na ninachokijua. Tumeamua kuwa viongozi, tuwe viongozi kweli, japo hatuna pesa za kuendesha taasisi zetu, lakini uongozi ni uongozi. Hata hizi taasisi zetu CCM nini ANC walivyoanza walikuwa hawana pesa vile vile, na walikuwa wanapigania watu wao mpaka wamefika hapo walipofika. Na sisi tusiwe viongozi tu majina, tuwe viongozi watendaji. Tuhakikishe kwamba tuna database za watu wetu wote maeneo husika, watu wote ambao ni Watanzania ni lazima Muwaandikishe majina, awe mwanachama kwenye chama chako, asiyo mwanachama, azilonga ni Mtanzania, inabidi umjue, yani umwandike awe kwenye database yako. Mimi nafikiri usia wangu huo, viongozi wangu, na imani kabisa mtakuwa mmenisikia na mtanielewa na mtazingatia huo ushauri wangu. Tuwakusanye Watanzania katika database zetu zote popote tulipo ndani ya South Africa. Asanteni.
Bwana, kama unavyosikia nilikuwa na kiongozi hapa Swedi, umeona bwana Ramadhani Swedi, wanamuita Boka T, kiongozi wa TACOP, wanasema ni mwenyekiti wa TACOP. Alikuwa mwenyekiti kabla ya kuchaguliwa na mpaka alivyochaguliwa pia mpaka leo yuko mwenyekiti na anasongesha gurudumu vizuri sana. Nikiripoti kutoka hapa Pretoria, nimesafiri kutoka Johannesburg mpaka nimefika leo hii Pretoria. Kwa kweli hali ya hewa inakuwa ni jua na mvua kwa mbali nataka kunyesha, lakini ndo hivyo. Tuko hapa park gani inaitwa hii?
Burgers Park ndani ya Pretoria Central.
Tuko hapa Burgers Park ndani ya Pretoria Central. Mimi sio mzuri sana kwa maeneo ya Pretoria. Hata hivyo tumepotea sana. Kiongozi, kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana.
Sana bwana Mungu.
Endelea kupiga kazi vizuri, au sio bwana? Na imani kwamba tutakutana tena na kuna mambo mengi tutaendelea kuyafanya kwa ajili ya jamii yetu. Na kuonyesha kipindi hichi naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth. Usiache kufuatilia, usiache kusubscribe, usiache kulike. Naona tumemaliza. Swala la kizushi tu kiongozi, umepoteza namba zako za simu, sijui wali block namba, sijui nini, magrupu yote uliokuwa unamiliki, magrupu kama 100 hivi yote yamepotea. Je, unahisi kuna mkono wa mtu hapa katika nani wa Tanzania?
Ya, kwenye hilo na suspect, japo sina proof, sina evidence, lakini na suspect kwa sababu nilikuwa admin kwenye magrupu zaidi ya 50 60. Na hicho kitu kilikuwa kinawakera sana baadhi ya watu. Ni kweli kabisa kilikuwa kinawakera, hawakipendi. Na nashukuru Mungu nimerudisha WhatsApp yangu, ninayo tena ile ambayo ile haijekiwa, lakini hao viongozi ambao walikuwa katika magrupu hawajanirudisha, na kuna baadhi wamenirudisha lakini wadimini hawataki kunigea. Kwa hiyo ndio maana na suspect kwamba ile ilikuwa inaweza kuwa ilikuwa ni mchezo wa baadhi ya watu kufanya hivyo.
Bana, Wameharibu sana.
Wameniharibia sana kwa kweli. Wameniharibia sana.
Basi pole, tutajua tunafanyaje. Mimi niko hapa mzee wa IT, tutajua tunafanya vipi na sisi tuta take over, au sio?
Thank you, thank you.
Ya bwana, kama unavyosikia hilo lilikuwa ni swali tu la kizushi. Nawapenda sana. Nyuma ya kamera kuna ndugu yangu hapo Eric, au sio bwana? Kuna ndugu yangu KU, mzee wa transporter. Ndio hivyo, tunajipanga zetu tunarudi. Kiongozi, hapo kuna chakula kizuri kweli Pretoria?
Vyakula vizuri vipo. Kuna chakula gani labda mnataka bwana mwandishi? Hivi vya kizungu au vya kienyeji?
Sisi tunataka vya kienyeji bwana.
Vipo nafikiri kwa katibu wetu wa TACOP Idi Mustafa Kaombwe, kuna chakula kizuri sana pale.
Basi itabidi tuelekee.
Inabidi tuelekee.
Bwana, tumalizi nikikutana na ndugu yangu hapa mambo yanakuwa mengi sana. Tunawapenda sana, msiache kulike, msiache kucomment. Salute KazikaziTV.